Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali, dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda na mimi niweze kuchangia hitimisho la hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Katika mchango wangu Mheshimiwa Spika, nitajielekeza moja kwa moja kwa hoja aliyoitoa Mheshimiwa Hawa Ghasia katika mchango wake, ambapo alizungumza kwamba katika mazingira sasa hivi inaonekana kama hakuna leseni mpya ambazo Mheshimiwa Waziri amezitoa katika sekta hii ya gesi, na pengine sababu mojawapo ya kutokuwa na leseni mpya zinatolewa ni kwa sababu hii mikataba iliyopo ya utafutaji na uchimbaji wa gesi iko kwa AG, na akaniomba kama ninaweza, kwa sababu nipo nizungumzie swala hili ili kuweza kumwepusha Mheshimiwa Waziri na kuondolewa shilingi yake. Nami Mheshimiwa Spika, napenda nilizungumzie hili kwa kifupi. Mheshimiwa Spika, kama unafahamu, uliunda kamati ya kuangalia sekta ndogo ya gesi pamoja na uvuvi, na kamati ile ilikuja na taarifa yake na ilikuja pia na mapendekezo yaliyokuwa katika taarifa ile. Mojawapo ya mapendekezo, Mheshimiwa Spika, kama mnavyofahamu vizuri kabisa, ilikuwa iko haja ya kurejea hii mikataba ya utafutaji na uchimbaji wa gesi, yani production sharing agreements, na kazi hiyo ikapewa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mikataba hiyo anaishughulikia Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sasa naomba nichukue nafasi hii kueleza tu tumefika wapi katika zoezi hilo. Tulianza kazi na zoezi la kuipitia hiyo mikataba yote. Tuliunda timu, ilipata wataalam kutoka wizara mbalimbali na sekta mbalimbali za serikali, na tukaanza hiyo kazi, lakini ilitulazimu tuanze kwanza kwa kuwajengea uwezo hii timu ili iweze kufahamu ni kitu gani inakifanyia review. Hilo zoezi lilikamilika. Baada ya zoezi hilo, Mheshimiwa Spika, lilifuata sasa zoezi la kuipitia mikataba yenyewe, na hii timu imekaa kwa karibu kipindi cha miezi miwili na imefanya kazi ya kupitia ile mikataba yote 11 ambayo inahusika na utafiti na uchimbaji wa gesi. Lakini baada ya kufanya zoezi hilo, Mheshimiwa Spika, tuligundua kwamba kuna kitu ambacho ni muhimu sana kukiangalia. Kwa Kiingereza wanaita economic and financial modeling, kwa sababu hapo ndio siri nzima ilipolala. Kama mnapoteza au kama mnafaidika au kama mnapata, iko kwenye economic and financial modeling. Kwa hiyo tukaweka tena awamu nyingine ili timu hii ikae na ikafanya kazi hiyo kwa kipindi cha karibu mwezi mmoja. Ninavyozungumza, timu hiyo imemaliza hiyo kazi ya kuangalia economic and financial modeling. Lakini walichokifanya katika zoezi hili ilikuwa ni kuangalia financial na economic modeling gani ilitumika katika hizi PSAs. Na kwa hiyo baada ya hiyo kazi wakagundua kwamba ni lazima turudi tena tuangalie sisi kama nchi tunapendekeza economic na financial modeling ipi. Sasa katika hilo zoezi la tatu ambalo nimelitaja, Mheshimiwa Spika, timu hii inakutana tena kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 na itamaliza kazi yake tarehe 25 mwezi wa 6. Niseme tu kwa ufupi kwa sababu mambo mengi bado yako kwenye taarifa hii. Zoezi hili limetufanya tuelewe matatizo mengi yaliyo kwenye mikataba hii na mapungufu ambayo tunahitaji tuyafanyie kazi. Lakini pia kikubwa kabisa tutakachokipata kutoka kwenye zoezi hili litatufahamisha, yani litainform tunapoanza majadiliano ya LNG, kwa sababu hii mikataba mingi ilisukwa kwa namna ambayo baadaye ingekuja kuinfluence Chochote ambacho tungekubaliana kwenye LNG. Mheshimiwa Spika, ni hayo tu niliyokuwa napenda kushirikisha na kwa ujumla ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Subscribe MCL Digital.